Naam, kutoka Singida na sasa tuhamie katika nyumba ya jirani. Kampeni za uchaguzi mkuu nchini Kenya zimefungwa rasmi ikiwa ni siku mbili kabla ya raia wa taifa hilo kutekeleza wajibu wao kikatiba wa kupiga kura ifikapo tarehe 8 mwezi huu. Chama cha Jubilee kimemalizia kampeni zake mjini Nakuru, huku muungano wa upinzani wa NASA ukihitimisha kampeni zake jijini Nairobi katika viwanja vya Uhuru Park. TBC imepiga kambi mjini Nairobi na sasa tuungane moja kwa moja na mwandishi wetu Elisha Elia atujuze kinachoendelea huko nchini Kenya.
Asante sana Esero Mafuru ukiwa katika studio zetu zilizopo Mikocheni hapo Dar es Salaam, Tanzania. Ni kujuze tu kwamba kampeni zimekwisha fungwa rasmi hapa nchini Kenya kuelekea tarehe 8 ya mwezi huu wa Agasti ambapo uchaguzi mkuu utafanyika, na vyama kwa maana ya wagombea 8 ndio wanaotarajiwa kuingia kwenye kinyang'anyiro hicho, lakini ni vyama vikuu viwili ambavyo vinaonyesha ushindani mkubwa. Chama cha muungano wa vyama kikifahamika kama NASA ambacho kinapeperusha bendera yake kupitia kwa mgombea Raila Odinga, lakini pia chama cha Jubilee ambacho kwa sasa ndicho chama tawala. Ndivyo vyama vikuu viwili ambavyo vimehitimisha kampeni zake kwa hapa Kenya. Kampeni zimefungwa rasmi siku ya Jumamosi, yani jana, na chama cha Jubilee kimefunga kampeni zake katika eneo la Nakuru, wakati chama cha NASA kikifunga kampeni zake katika katikati ya jiji la Nairobi kwenye viwanja vya Uhuru Park. Na kubwa tu ni kwamba hali halisi mitaa mbalimbali ya Nairobi ambapo tumeweza kupita inaonyesha kwamba ni shwari, watu wanaendelea na shughuli zao kama kawaida. Mitaa ni tulivu, hali ya hewa ni nzuri, na hata nimezungumza na Wakenya wawili watatu, wote wana furaha na wanasema wanaamini kwamba uchaguzi huu utakuwa huru na haki na mambo yatakwenda kama ambavyo wanataraji. Lakini jioni ya leo tumepokea taarifa kutoka katika mtandao rasmi wa tume hii huru ya uchaguzi na mipaka ya Kenya ikisema kwamba kuna vituo 11,000 ambavyo havina mtandao wa mawasiliano. Kwa hiyo matokeo yatakuwa yakitolewa kwenye vituo hivyo na kwenda kuhesabiwa kwenye maeneo ambayo kutakuwa kuna mtandao, kama ambavyo walinadi awali kwamba matokeo yatahesabiwa kwenye vituo, lakini yakishamaliza kuhesabiwa yatatumwa kwenye kituo kikuu cha uhesabuji wa kura ambapo kipo katikati ya jiji la Nairobi. Hivyo kwa habari hiyo basi, jioni ya leo pia chama cha NASA ambacho ni muunganiko wa vyama vya siasa kilikuwa na wanahabari kikieleza kwamba hakijafahamu vizuri hali hiyo, kwani ni hali ambayo kama mitandao ilikuwa inaleta shida ilikuwa ingefahamika mapema. Lakini yote hayo ndivyo ambavyo yameendelea kujitokeza, nasi tutaendelea kuwajuza yale ambayo yataendelea kujitokeza katika kadri mambo yatakavyokuwa yakitokea hapa nchini Kenya. Kumbuka huu ni uchaguzi mkuu wa Kenya mwaka 2017. Kwa sasa tu ni kushukuru Esero Mafuru na nirejeshe matangazo haya hapo studio zetu zilizopo Mikocheni, Dar es Salaam. Kutoka hapa katikati ya jiji la Nairobi usiku huu, mimi ni Elisha Elia wa TBC.
Naam, shukrani sana.